Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyo ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Nilipata fursa ya kuongea naye siku chache kabla kifo chake, pale nilipomtaarifu kwamba nakwenda kwenye ziara Tanga. Naye aliniambia, Samia, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri, nenda kafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM kama tulivyowaahidi wananchi, tutaitekeleza. Wape salamu zangu, waambie nawapenda sana. Na hayo ndio yalikuwa maneno yake na mimi ya mwisho. Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga na kuaga Watanzania. Sikujua kwamba sitapokea simu yake tena. Zile simu za asubuhi, we umelala mpaka saizi, amka, kuna hili na lile, nenda kafanya. Sijajua kwamba hazitakuja tena. Sikujua kama sitasoma mwandiko wake tena. Sikujua kwamba sitashauriana naye tena. Ni jambo ambalo litanichukua muda kulizoea. Namshukuru kwa upendo wake kwangu, malezi yake kwangu na imani yake kwangu, ambayo kwa pamoja vimeniandaa kupokea kijiti cha uongozi wa nchi yetu kutoka kwake. Nimehuzunishwa sana. Rais Magufuli, nenda baba, umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Nachoweza kusema, lala salama kakangu, lala salama shujaa wa Tanzania. Pumzika kwa amani, mwana mwema wa Afrika. Walinipa fursa ya kunionyesha uwezo wangu na kuwa wanawake tunaweza tukijengewa mazingira ya kufanya kazi kisawasawa. Inanipa faraja kuwa kwa takriban miaka 6 nilihudumu kama msaidizi wake wa kwanza na wa karibu. Kwa wengi, Rais Magufuli alionekana ni a no nonsense person. Ila kwa upande mwingine, Rais Magufuli alikuwa ni mcheshi na aliyependa utani sana. Mara nyingi kazi zikimpungukia huwa anatupigia wasaidizi wake, na anapokupigia na kuuliza mumeo yuko hapo au mkeo yuko hapo, nipe niongee naye. Na alikuwa anafanya utani mwingi sana. Hilo nalo lilitusogeza karibu zaidi na yeye na tukaweza kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kwa tuliofanya naye kazi, tunafahamu kuwa kwake masaa 24 hayakumtosha na hakuwa na usiku wala mchana. Tulizoea kupigiwa simu na kupewa maelekezo muda wowote, hata iwe usiku wa manane. Bidii yake ilikuwa mithili ya mchwa. Alipenda kuyaona matokeo, na matokeo ndiyo jibu pekee alilokuwa tayari kusikia kutoka kwetu na sio visingizio na lawama. Alitukumbusha kuwa amejitolea maisha yake kuwa ni sadaka kwa Watanzania, hivyo hakuwa na budi kufanya kazi usiku na mchana kuwaletea Watanzania maendeleo. Sote tulihofia sana iwapo alipata muda wa kutosha kupumzika au kuwa na familia. Alifanya haya yote kutokana na bidii yake, uzalendo wake na upendo wake wa hali ya juu kwa Watanzania na nchi yake. Hivyo nasi kwa upande wetu tulijikuta kuwa tunalazimika kukaza buti ili kufikia matamanio yake makubwa kwa nchi hii. Tunashukuru sana Katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyo ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, mwanamwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri. Kuna bango limeandikwa mwana mageuzi mahiri ambao mimi nimesahau kuiweka hapa. Na mtu asiye na makuu na mtumishi wa wote. Kwa takriban miaka 6 ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliongoza taifa hili, alijikita kwenye kujenga uchumi wa ndani unaotegemea mapato ya ndani, kusimamia rasilimali za taifa zifaidishe wananchi na kuziba mianya ya rushwa na upotevu wa mapato. Alijikita pia kufufua na kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Azma ya Rais Magufuli ilikuwa ni kujenga Tanzania ya viwanda ambayo aliamini kuwa bila ya kuwa na miundombinu wezeshi na ya kimkakati, Tanzania ya viwanda ingebaki kuwa ndoto. Lakini mbali na utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati, aliazimia kwa vitendo kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwa kuboresha upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu na maji. Maamuzi yake haya magumu na mazito yalifanya watu wampe jina la bulldozer ama chuma, kwa maana hakuyumbishwa wala kutetereshwa na maneno ya watu ndani na nje ya nchi. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji wenzangu, leo Watanzania wengi wanyonge na maskini wanamlilia hayati Rais Magufuli. Kwa wengi, Magufuli alikuwa na haiba ya utu na unyenyekevu. Neno Mwenyezi Mungu halikumkauka midomoni kwake. Pamoja na yote hayo, hakuwahi kukosa muda wa kusali na kuabudu popote alipokuwa.
Mapema sana na bado sana.
Tulikuwa tunamshuhudia akiwa ziara.
Kuondoka saa 1.
Ikifika Jumapili tunamuona kwenye makanisa ya huko aliko, iwe ya dhehebu lake, iwe sio ya dhehebu lake. Kwa hakuwahi kukosa kuabudu. Hofu yake hiyo kwa Mungu haiyumkini ndiyo iliyomfanya kuwa na mapenzi makubwa na wanyonge na wahitaji wote. Aliamini kwenye kulinda na kutetea haki za wanyonge na maskini, na msemo wake mkuu ni kesho kwa Mungu nitaulizwa, niliwafanyia nini Watanzania walionichagua.
Na yeye atafanya hivi.
Kwa tuliomjua na tuliopata fursa ya kuishi naye, tuliona unyenyekevu, upendo na huruma yake uvunguni mwa taswira yake ya ukali tulioiona katika matamshi yake. Naomba nirudie hapa. Kwa tuliomjua na tuliokuwa naye karibu, tuliona unyenyekevu, upendo na huruma yake nyingi Uvunguni ilikuwa imejificha kwenye taswira au taswira yake ya ukali tuliyoiona katika matamshi yake. Aliamini kwenye kuhakikisha Watanzania wote wanapata haki ya usawa ya kujitafutia riziki ya halali popote pale nchini. Hivyo alirasimisha sekta isiyo rasmi na kuweka mazingira wezeshi kwa wafanya biashara na wajasiriamali wadogo kuweza kufanya kazi zao na kupata riziki zao. Alikuwa si tu kiongozi, bali pia mzazi na mlezi kwa wengi. Alikuwa ni mtu mwenye kusamehe, kuvumilia na mwenye kulea sana. Zaidi alikuwa ni mtu mkweli sana. Nataka kusema alikuwa ni mtu wa kutumbua pia. Maana mtajiuliza mbona useme alikuwa mtu wa kutumbua pia? Alikuwa ni mtu wa kutumbua kwa wale waliokithiri ada, Kiswahili tunasema. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, mnafahamu kuwa Mheshimiwa Magufuli hakuwa ni mtu wa kusafiri au kusafiri sana kwenda nje ya nchi. Alifanya hivyo kwa kuwa aliamini ni vyema, kama walivyosema viongozi hapa, akitumia muda wake mwingi ndani ya nchi. Vile vile kama ilivyosemwa hapa, alipata fursa ya kuhudumu kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Katika kipindi chake moja hatua kubwa alizozichukua ni ile aliyoisema vizuri Rais wa Zimbabwe kaka yetu Mnangagwa, ya kuweka tarehe maalum na kuzitaka nchi zote za SADC tarehe hiyo kutoa matamshi ya kuiombea Zimbabwe itoke kwenye vikwazo vya kiuchumi. Yeye kama mwenyekiti alifananisha vikwazo walivyowekewa Zimbabwe kama vikwazo vya jumuiya yote ya SADC, na alifananisha jumuiya ya SADC kama mtu kwamba ukiumwa kiungo kimoja mwili wote unakuwa unaumwa, na hivyo kwamba Zimbabwe iko kwenye matatizo, aliiona SADC yote iko kwenye matatizo, na hivyo aliamua kuweka siku maalum nchi zote zizungumze, tuseme kwa kauli moja mpaka vikwazo hivi viondolewe. Ni kweli Rais Magufuli alikuwa a true Pan-Africanist. Akiwa pia mwenyekiti wa SADC, kama mnavyojua, na hii ni habari mashuhuri, kwamba aliweza kushawishi lugha ya Kiswahili itumike ndani ya SADC kama lugha pekee ya Kiafrika ambayo inatumika katika ukanda wa SADC au katika jumuiya yetu ya SADC. Waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, Hayati Rais Magufuli alienzi na kuthamini mchango wa marais na viongozi wastaafu wote waliomtangulia na kumlea kwenye utumishi wa umma. Alikuwa ni muungwana aliyempa mtu sifa zake akiwa angali hai. Mara nyingi aliona fahari kueleza ni namna gani kafika pale alipofika baada ya kunolewa na viongozi wengi, na jinsi malezi, nasaha na makaripio ya viongozi hao yalimjenga kwenye maisha yake. Hakuwa mtu wa kujikweza, alitambua Tanzania ni zaidi ya yeye, na ndiyo maana katika shughuli mbalimbali za kitaifa tunawaona viongozi wetu wote wastaafu wanakuja kumuunga mkono. Nami niwaombe wazee wangu, marais wastaafu wa pande zote mbili za Muungano, lakini pia viongozi wengine wastaafu, kwamba mimi ni kijana wenu pia kama alivyokuwa Rais Magufuli, na nipo tayari kushirikiana nanyi bega kwa bega katika kuijenga Tanzania aliyoitamani mpendwa wetu na tunayoitamani sisi wote. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuhakikisha kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Nchi yetu iko katika mikono salama. Mimi na mwenzangu Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendeleza alipoishia na tutafika pale alipopatamani.
Kwa jirani zetu na marafiki zetu, niwahakikishie kuwa tutaulipa wema mliotuonesha kwa kuimarisha na kushamirisha uhusiano wetu nanyi. Tanzania itaendelea kuwa jirani mwema na mshirika mzuri katika ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mahusiano yetu yataendelea kuwa salama na kuimarika zaidi chini ya uongozi wangu. Ndugu zangu, napenda kutoa rai kwenu Watanzania wenzangu, bila kujali tofauti zetu zozote zilizopo, tutumie kipindi hiki cha maombolezo ya kifo cha Rais Magufuli kama nafasi ya kumshukuru Mungu kwa maisha yake. Tumshukuru Mungu kwa kupata bahati ya kuongozwa na yeye na hayati Magufuli. Pia tutafakari mema, miongozo na dira aliyokuwa nayo kwa taifa letu, na itupe ari ya kushirikiana katika kuijenga Tanzania yetu tunayoihitaji. Hayati Rais Magufuli ameondoka mapema, lakini alishamaliza kazi ambayo alikuja kuifanya duniani. Kazi hiyo ilikuwa ni kutuonesha njia, kutuonesha namna kazi zinavyofanywa, namna ya kutekeleza na kuchukua maamuzi magumu kwa maslahi ya taifa. Nasi hatuna budi kufata njia hii aliyotuachia. Hayati Rais John Pombe Magufuli amemaliza safari yake, amefunga hesabu yake na kitabu chake hapa duniani. Sisi Waislamu huwa tunasema kinachoweza kuendelea kumrehemu, na nadhani dini zote zina imani hiyo, kinachoweza kuendelea kumrehemu ni sadaka alizoziacha. Mwenzetu huyu ameacha sadaka kubwa na sadaka nyingi, iwe ni hospitali, watu kurudishiwa afya zao, maji, watu kupata maji safi na salama, miradi ya barabara kurahisisha usafiri na usafirishaji, elimu kuwatoa watu ujinga na kuwapa utanuzi wa mambo, na mengine mengi. Na sadaka hizi zote ni za kuendelea. Kwa lugha nyingine tunasema sadaka jaria, na sadaka ya kuendelea inamfata mtu uhai wake, lakini na maisha yake kule kwa Mungu. Kwa hiyo ameacha sadaka nyingi sana, na hizi ni imani yetu kwamba zinakwenda kumrehemu. Ni sadaka zinazotokana na uongozi wake ambazo zitanufaisha vizazi hadi vizazi. Ametuacha na deni la kuyadumisha yale aliyoyakamilisha na kuyaendeleza yale mema aliyoyaacha yakiwa hayajakamilika. Hii ndiyo njia bora ya kumuenzi na kumkumbuka. Ndugu zangu, kwa familia ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, niwahakikishie tutakuwa nanyi siku zote. Mama Janet na watoto, tunatambua namna tulivyowapora muda wa kukaa na mpendwa wenu sababu ya majukumu yake ya kitaifa. Mmejitoa sana. Tunapenda mfahamu, tunathamini sana mchango wenu huu na upendo wenu kwetu. Mlikubali mumkose nyumbani ili sisi kama taifa tufaidike naye. Tunatambua subira yenu na ile siku ambayo angestaafu baada ya kumaliza muda wake ili ajumuike nanyi tena mfurahie kwa pamoja katika familia. Bahati mbaya hayakutokea, lakini sisi hupanga, lakini Mungu hupanga yake. Wanasema man propose, God dispose. Niwahakikishie nitakuwa nanyi na tutawatazama na kuwashika mkono siku zote. Ndugu zangu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha kwa mara nyingine tena, na waasa wa Tanzania wote kuendelea kuwa na utulivu mkubwa na tushikamane na tuungane pamoja katika kuomboleza na kufarijiana, kutiana moyo na kuombea mpendwa wetu alale mahali pema peponi. Amen. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu, tumedhihirisha umoja na mshikamano wetu kama Rais Magufuli alivyotuasa enzi za uhai wake. Nawashukuru pia viongozi wetu wa dini Kwa dua na sala mbalimbali za kuendelea kumwombea marehemu wetu pamoja na familia yake, na pia kwa maneno ya faraja ya kututia moyo sisi waombolezaji kupitia maandiko matakatifu. Na vishukuru pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia amani na utulivu nchini tangu msiba huu ulipotokea. Nafahamu kazi nzito na kubwa mnayoifanya kuhakikisha wananchi wanaoomboleza katika hali ya utulivu. Na vishukuru vyombo vya habari kwa kurusha matukio yote mubashara. Na washukuru wasanii wetu kwa tungo na nyimbo za kutufariji kipindi chote cha maombolezo. Kama nilivyosema awali, leo ni siku ngumu sana kwangu. Nimeelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu. Ila nashukuru nilipata fursa ya kuongea naye siku chache kabla kifo chake, pale nilipomtaarifu kwamba nakwenda kwenye ziara Tanga. Naye aliniambia, Samia, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri, nenda kafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM kama tulivyowaahidi wananchi, tutaitekeleza. Wape salamu zangu, waambie na wapenda sana. Na hayo ndio yalikuwa maneno yake na mimi ya mwisho. Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga na kuaga Watanzania. Sikujua kwamba sitapokea simu yake tena. Zile simu za asubuhi, we umelala mpaka saizi, amka, kuna hili na lile, nenda kafanya. Sijajua kwamba hazitakuja tena. Sikujua kama sitasoma mwandiko wake tena. Sikujua kwamba sitashauriana naye tena. Ni jambo ambalo litanichukua muda kulizoea. Namshukuru kwa upendo wake kwangu, malezi yake kwangu na imani yake kwangu, ambayo kwa pamoja vimeniandaa kupokea kijiti cha uongozi wa nchi yetu kutoka kwake. Nimehuzunishwa sana. Rais Magufuli, nenda baba, umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Nachoweza kusema, lala salama kakangu, lala salama shujaa wa Tanzania. Pumzika kwa amani, mwana mwema wa Afrika. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.